Dakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Ili kuongeza tija na uzalishaji, serikali imekabidhi matrekta 45 kwa mkoa wa Mwanza na matano kwa wilaya ya Bunda mkoani Mara, ikiwa ni jitihada za kuinua kilimo nchini. Akizungumza wakati wa kukabidhi matrekta hayo katika mkutano wa 14 wa wadau wa sekta ndogo ya pamba jijini Mwanza, kaimu mkurugenzi mtendaji wa Benki ya Maendeleo ya Kilimo TADB Japhet Justin amesema benki hiyo imetoa mkopo wa asilimia 80.
Mazingira tofauti kwamba mkopo huu ni wa asilimia 80, asilimia 20 wanatanguliza wao. Kwa hiyo wamekusanyana wao katika ushirika wao na kusema kwamba sisi tuna asilimia yetu 20 hii. Kwa hiyo asilimia 80 sisi tumewapa kama mkopo kama Benki ya Maendeleo ya Kilimo. Lakini kwa nini tumeingia kwa nguvu yote hiyo kama Benki ya Maendeleo ya Kilimo? Tumeingia kwa sababu tunashirikiana pia na Bodi ya Pamba. Bodi ya Pamba ndio anayetusaidia sisi kukusanya kutoka kwa wakulima. Wakiuza wanakatwa pale pale kwa juu. Kwa hiyo inakuwa kama ulivyo mikopo mingine kwenye mabenki, mkopo ambao unapewa wafanyakazi wa serikali unakatwa huko huko kwa juu. Kwa hiyo hata kwa mkopo huu imekuwa ni rahisi kwetu, lakini tuone kwamba tumeanza na hizi 50 kama chagizo. Mpango wetu ni kwenda zaidi ya matrekta 500. Na hayo 500 ukiangalia katika mpango alioelezea Mheshimiwa Waziri, mpango wa maendeleo wa kilimo wa awamu ya pili, tunaongelea kwamba lazima tuongeze tija, lakini pia tuongeze uzalishaji.
Waziri wa Kilimo Dr. Charles Tizeba amesema hayo ni matokeo baada ya kuzindua programu ya maendeleo ya kilimo ya kuongeza tija ya mazao.
Tulizindua programu ya maendeleo ya kilimo hivi karibuni mwezi wa 6 tarehe 4 mwaka huu. Moja ya nguzo kubwa kabisa katika programu hiyo ni kuongeza uzalishaji na tija. Na uzalishaji na tija haviwezi kupatikana kwa kuendelea na zana duni za kilimo. Kwa hivyo hili la kupata matrekta haya ambayo tunakadiria yatafika 300 kwa awamu ya kwanza ni katika kushughulikia moja kwa moja moja ya nguzo zetu katika programu ya kuendeleza kilimo Tanzania. Sasa niseme tu kwa mfano, itaongezaje tija? Kwanza utendaji utarahisika. Trekta unajua ukiwa nalo unalima ekari 45 kwa siku moja, jambo ambalo kwa kijijini huko lingechukua mwezi mzima watu wanalima hawa. Lakini la pili, kilimo cha maeneo tambarare cha matuta kimekuwa kinatupunguzia sana uzalishaji, kwa sababu kule katikati kote, kati ya tuta na tuta hapapandwi kitu chochote, si ndio bana? Lakini ili trekta sasa likilima, ile kamba mtakayogawiwa wakulima wa pamba ni kunyoosha tu na kupiga mstari wa kupanda.
Mkuu wa mkoa wa Mwanza John Mongella amesema watahakikisha wanaisimamia matrekta hayo yanafanya kazi iliyokusudiwa badala ya kubeba kuni na mkaa.
Yako na maelekezo yako, ilitakiwa mikoa yote tuhakikishe kwamba matrekta haya yaliyodhaminiwa na serikali basi yanakwenda mikoani na yanaenda kwa walengwa kwa ajili ya kubadilisha kilimo chetu. Hilo ndio lilikuwa jukumu kubwa. Sisi kama mkoa tulilichukua hili jukumu, tukakutana na AMCOS zote mkoani na tukawekeana malengo kwamba kufika kabla ya msimu wa pamba na msimu wa kilimo lazima AMCOS, angalau kila AMCOS iwe na trekta moja. Na kinachotokea leo ni kwamba zile trekta 50 kwa kushirikiana na Benki ya Maendeleo ya Kilimo zimeshakuwa guaranteed na fedha za utangulizi zimefikia hatua mbalimbali. Kwa hiyo sifa za kukabidhiwa AMCOS zimekamilika. Lakini kubwa sisi ambao tutazingatia ni kuhakikisha kwamba matrekta haya yanaenda kufanya shughuli ya kilimo, wala sio kubeba maharusi wala kubeba tofali za kuchoma au kubeba kuni za kuchomea tofali. Hilo ndio itakuwa kazi kubwa ambayo tutaifanya. Lakini kingine ni kuhakikisha kwamba watu wetu wanatoka kwenye suluba ya jembe la mkono wanaingia kwenye trekta ambalo linaweza kuwapa nafuu zaidi na kuwafanya watu wapende zaidi kilimo. Hilo ndio lengo kubwa, na mimi nafikiri AMCOS.
Matrekta hayo yanathaminiwa na serikali kupitia Shirika la Maendeleo la Taifa NDC ambao limepewa jukumu la kuyanunua.